Na wanasema kila mwamba ngozi huwa anavutia kwake. Hisia mseto zilionekana hapo jana katika majumba ya Senate kuhusiana na kaunti ya Kiambu. Gavana Ferdinand Waititu alikuwa anaomba sana kwamba idadi ya kura ni ile ambayo itasema labda tuacheni tuendelekeni mahakamani, maanake ushahidi uliowapo sio wa kutosha mno, lakini ushahidi uliokuwa katika Senate uliwapa maseneta nguvu za kuafikiana na kile kilichoanzishwa katika bunge la kaunti, na ndiposa hivi sasa umeona picha, maandalizi, matayarisho yanaendelea. Ni tofauti, najua ni katiba inaruhusu, tofauti na jinsi ambavyo rais anapokuwa ama mgombea wa rais anapoteuliwa na kuwa rais, kuna kipindi ambacho kinaachwa wazi makusudi kusubiri yoyote atakayekuja na malalamishi kwa mujibu wa katiba.
Naam, naam, naam.
Kile kipindi kionekana kimepita kimya, ndio baadaye watu wanapangilia.
Kweli. Siku 14.
Lakini kipindi hiki cha kumtoa gavana ima kwa mauti ama kwa kubanduliwa inamaanisha kwamba hakina muda hichi. Maanake ukiangalia ile kasi iliyopo kuanzia jana usiku mpaka sasa hivi ni kwamba hili nilifanyike tu haraka iwezekanavyo. Ndio sheria inavyoruhusu kwamba lazima iwe namna hii, ama pia kuna hata kama tungekuwa na muda tungesonga kiasi.
La, wajua katiba inasema tu kwamba iwapo kutatokea nafasi katika kiti cha ugavana, ama amekufa akiwa kazini, ama amekuwa ni mwenye kupatikana na hatia, ama amekuwa ni akili imeharibika, mdogo wake ataapishwa na awe ni mwenye kuchukua usukani. Haisemi kwamba utangojea siku 14. Ambalo hutoa muda ni iwapo ni spika. Kwa mfano, iwapo Bwana Nyoro hakuwepo, tuchukulie mfano wa Nairobi.
Kama kitendawili cha kaunti ya Nairobi.
Nairobi.
Naam.
Ikiwa spika ndiye atakayechukua usukani, basi nayo inasema kwamba baada ya siku 60 awe ni mwenye kuitisha uchaguzi.
Naam.
Lakini katika muktadha wa Bwana Nyoro na
Kwa wale wanaohoji kwamba inafanyika haraka na kana maoni yao hayana sababu yote za kimsingi
si kisheria, lakini pia lazima wape wale wanaosema kwamba imefanyika haraka, kwa sababu bwana ametolewa jana, huyu bwana ametolewa jana, leo hii mwingine aapishwa.
kisiasa,
Lazima kuwe kunawezekana kwamba hii haraka imefanyika kwa sababu kusema kweli usimamizi katika kaunti ya Kiambu umekuwa ni mbovu. Hata ukisoma gazeti ya leo inasemekana kuna mabwana wawili watatu ambao wameshtakiwa mahakamani Thika kwa kuwa wameiba pesa nyingi kutoka kwa yale matoleo ya kule kwenye masoko na kadhalika. Kwa hivyo kufanywa haraka kuna sababu. Sababu ya kwanza ni kisiasa, kwamba huyu bwana asiwe ni mwenye kwenda mahakamani kabla hatujaziba huo mwanya.
naam,
Pili, hata Nyoro mwenyewe, kumbuka kwamba mara ya kwanza wakati Bwana Waititu alishtakiwa na akaambiwa asikanyage tena kule Kiambu, Bwana Nyoro akasema sasa mimi niko nimeshika usukani. Lakini sheria haimkubali kama hajakuwa ni mwenye mamlaka kamili kuwa ni mwenye kufanya kazi zote alizokuwa anafanya gavana. Sasa hii haraka inajiri kwa sababu kuna mengi yaliyosimama, na pili, kuna mengi ambayo yanaweza kuharibika iwapo watakaa kidogo. Huyu bwana anaweza kwenda katika mahakama kuu akasema huu uamuzi wa bunge la seneti ni haramu, ni laghai kwa sababu hizi mbili tatu. Kule akapata amri ya kusitisha uamuzi wa seneti usifanyike kazi. Katika lugha ya kisheria, a stay order, an injunction order, ikisema kwamba tumeangalia, tumedurusu malalamisho ya huyu bwana na tumefikia uamuzi kwamba utaratibu haukufuatwa, hivyo uamuzi wa seneti usifuatwe wala usio na wenye kutendeka hadi amesikizwa. Na akitoka pale
hilo litafanyika katika mahakama ya upeo peke yake.
aende mahakama kuu, kutoka mahakama kuu aende mahakama ya rufaa, kutoka mahakama ya rufaa aende katika mahakama ya upeo.
Naam. Naam.
Barabara ni refu na ni pana, na nafikiri hilo ndilo wanaohusika hawakutaka tena Kiambu.
Naam.
Kumbuka ni kaunti yake Mheshimiwa Rais.
Na mseme kitu, ni kauli nzito sana. Anasema kwamba zipo njia ambazo zingekuwa zishafuatwa. Kama mwanasheria anasema kama palikuwa na nia ningekuwa tushasikia. Ama majira tu ile jogoo anapowika ungesikia tayari kwamba kuna watu wamefika mahali fulani. Lakini hichi kimya, anasema inaonyesha wazi kwamba labda hizo njia ambazo zipo kwa wale mawakili ambao wanawakilisha, labda hatuna uhakika, lakini labda wao wameamua kwamba wengi wape, wacheni watu wasonge mbele, labda aendelee tuna mashtaka mengine ambayo yanamkabili, maanake bado kumbuka yuko mahakamani na huwezi jua huku kutaelekea vipi. Watu Maoni tofauti tofauti kutoka kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya. Tuangalie kaunti za Migori, Busia, wapi kuna sehemu nyingi. Nakumbuka pia kuna baadhi ya kaunti ambazo magavana pia bado na wao wamekodolewa macho, maanake washaitwa katika afisi za EACC, wamekabiliwa kwa njia moja ama nyingine. Je, hii itakuwa ni nafasi ya kuzuia haya kuendelea ama hii itakuwa ni tabia mengine yafanyike katika kaunti tofauti tofauti? Tusikie maoni yao.
Mimi kama mkazi ya Busia na mwananchi mzalendo wa Kenya nafurahi sana, na inafaa iwe funzo kwa viongozi wengine wote hapa Kenya ya kwamba usikuje ukalewa mamlaka ukaanza kuibia raia na kuiba pesa za umma.
Kwa hivyo sisi watu wa Busia tumepokea impeachment yako kwa heshima, nikisema kwamba kwa mara ya kwanza Senate ambayo nyumba inaitwa ati nyumba ya wazee imetenda haki kwa Wakenya wote, na hii kuwa kama example kwa magavana wote ambao wako na wale ambao watakuja, kwa sababu walipa ushuru wamelia kwa muda mrefu sana kwamba magavana wengi wamejilimizia pesa mingi, wanaandika mabibi zao, wanaandika marafiki zao.
Tunaomba timu ambayo serikali iliandaa ama iliunda kufuatilia ama kuchunguza mali yake, naomba hata ikaweze kufika Busia, itembee katika kaunti ya Busia, na si kaunti, sio kiwango cha kaunti peke yake, hata pia kuna mashirika mbalimbali ya kiserikali.
Mimi ninashukuru sana kwa kile kitendo ambacho kilitendeka jana, ili wale viongozi wote ambao ni wafisadi wache sheria ichukue mkondo wake, na tunafurahi sana hata kwa kaunti yetu pia, kama mwelekeo kama huo inaweza fanyika, tunashukuru sana kwa sababu miradi mingi sana ambayo pesa imetumwa mashinani hayatendeki kwa sababu ya ufisadi.
Ningeomba mtu akipatikana na kashfa kama hiyo alipishwe fine na hakikishe kwamba amelipa hiyo deni ambao amehusishwa, sio kufika mahali tu alafu ananyamazia chini ya maji ati ya kwamba yeye ni kiongozi. No, na hiyo itakuwa funzo. Ni
Kama kwa kweli Waititu alifuja mali na kuvunja sheria na ni haki kutolewa, ni sawa, lakini if there is kama kuna mambo ya kulinganisha na hii mambo inaendelea sasa kwa Kenya, I fear.
Kulingana na hiyo ripoti ambayo tulipata kwamba MCAs wa Kiambu waliimpeach governor hawakupika threshold ya wala waweze kuimpeach kwa sababu kuna 62, lakini wakati walikuwa wa 56. So kwa hivyo at least kuna violation ya upigaji kura hiyo ya kuendelea kwa gavana. Lakini mambo ingine hiyo ingine watu, licha ya hiyo kutokuwa kuna threshold na nini, watu wasiweke tu ati kwa sababu hiyo mtu ametolewa kwa sababu ana support Ruto. Hiyo ni mambo ya Kiambu na kila mtu atabeba maneno yake. Hata hii ya Nairobi naona inashika mwendo tena.
Inasemekana alitumia fedha za kaunti kwa njia mbaya, amekuwa mfisadi.
Amekuwa mfisadi.
Kwa maana hiyo kitu seneti walifanya, hiyo ni jambo la maana sana, tena ni la busara kabisa.
Kulingana na hiyo kisa ama maneno ambayo yametokea katika huyo gavana ambaye anaitwa Ferdinand Waititu, iwe ni funzo kwa wakazi wa Kenya na wa gavana wengine walio katika mamlakani wakati huu. Manake sio vizuri mzalendo wa kawaida anapoamka asubuhi kuenda kutafuta riziki, ilhali wengine wanatumia vyeo vyao vibaya kwa ufisadi ama kwa dhulumu wale wadogo walio chini wao.
Ferdinand Waititu kutoka kitambo mamlakani tumemjua kama mtu anayetumia nguvu mingi isiyohitajika. Sasa kumtoa katika hiyo kiti na seneti ni jambo la busara.
Wakati such kind of impeachment inafanyika, waweze kuavoid mambo na siasa ama kuwa kuhusishwa na siasa. Tunajua kwamba BBI iko na kuna other kind of politics that is happening now.
Naona seneti venye walifanya mambo yao, walifanya mambo mzuri na haikuwa story ya kisiasa ama namna gani. Hiyo ni governor mwenye alikataa kufuata mambo ya kisheria.
Judiciary ambayo inaongozwa na Maraga ianze kufanya kazi. Tunataka tuone wafisadi wakishikwa after impeachment. Tunataka tuone mtu akienda jela na akirudisha zile pesa ambaye kwamba alibia umma, na hivyo basi wananchi watapata value for their money.
Na maoni tofauti tofauti tutakuwa tunakuja kuyazamia na kuyajadili baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini tuchukue mapumziko mafupi. Tukirudi Tutakwenda moja kwa moja kwa Francis Gachuri atufahamishe kinachoendelea katika kaunti ya Kiambu.